I've never been in bad terms or good terms with them because I don't know them.
On the same question that the Prime Minister has just asked, and allow me to ask again. Perhaps, do you mind if Hannah adds another man to the family?
Yeah.
No, that's not nonsense. That's nonsense. It doesn't work like that, my brother. That's nonsense, and it's never allowed. It's never allowed in my kingdom. My kingdom is not allowed. That would never work. It doesn't work like that. Unfortunately. Ndio tunasema hii si democracy. Hii si democracy. Hii ni kingdom.
So it's only you who is allowed to add women, but your women are not allowed to.
Exactly. Just like the way we only have one God and then wakati hiyo shetani alijaribu kidogo alirushwa chini. It's the same thing. Sasa hapa ndio maana lazima ukue hivi. Ukianza kukua hivi hivi, unaona mwanamke anakuongelesha vibaya vibaya, unamruhusu akuongelesha vibaya leo, wao wengine wataanza kukuongelesha vibaya pia. So when mtu akitoka nje ya line, they have to know that that's the way. You have to know that.
Na Samira akitoka nje ya line na ako na mimba unafanya aje?
Mimi si niko na watoto na siko na mama zao na wanaenda shule, wanakula, wanasoma, kwanza wako US.
Oh, so unaweza achana na ile hata kama ako na mimba utasaidia mtoto.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sema, you know what? I know you and we know each other. We have been there. Like we can do this. Let's do this. It was like sasa hiyo mimi hata sikuwa like si ati tulikuwa tumekaa na yeye ama we were dating all that time, because kuna time there is a time watu walikuwa wameendana.
Captain, let me cut you. Let me cut you short with all due respect. At the time you were leaving Kenya, was everything good between you and her, or between the two of you?
Muona kwa airport, si ulimuona kwa airport akichukua na driver wakarudi na driver.
And as it stands now, are things okay?
Akarudi kwa nani? No, because let me tell you what happened. After tumefika huku, mimi nimefika huku, tumefika huku late. Tumefika huku ilikuwa kitu kama tumefika kwa hoteli what time was it? 11 or 12 midnight huko. So na tumewatuma mavitu, napata watu huko captain wanamtumia ma videos. Anaongea mambo mingi, sio I don't like sharing, sijui I found myself sharing, nobody's happy sharing. Anaongea vibaya juu ya huyu, sijui what, mambo mingi, mambo mingi. Anaongea na akiwa kwake. Mimi nikareach out nikamwambia I'm okay with whatever you do in your social media or whatever you go in the life yako unaongea, but have some respect. Some of the things you are talking about that you are not happy.
Thank you, babe.
Are you, nikamuuliza, are you happy? Am I forcing you to be here? Eti hapana, I didn't say anything else. Akaanza kupishana akasema, nikamtumia hizo clips. Baada ya kuwa na screenshot.
Yeah.
So kama hakuwa na screenshot nikasema, you know what?
Nitaku.
Forget about it, but if you open again live ingine and you disrespect me again and you talk about those nonsense, then I'm not going to be happy with it.
Captain, okay, Captain,
Akafungua live tena akafanya, let me explain. Then akafanya the same. Nika reach out again, like we talked about this. What's going on? Are you not happy here? What's going on? Mambo mingi anaanza kuongea sijui nini nini. Nikamwambia, you know what? Go find somebody mwenye ni wako peke yako. Me, I don't want somebody mwenye they are with me and they go out there and they're trying to paint a picture of not being happy or whatever, that they don't like sharing or whatever. You are in a polygamous relationship and you talk about not happy sharing. When you came to my life, I already had two women. Huh? So what did you expect? Hmm? So mimi nikamrelease tu nikamwambia, akasema that's all you have to tell me. Nikamwambia yeah, mimi sipendangi mambo tuanze kupigiana simu kugombana, sina time ya kugombana. I was already busy here doing other things. So hivyo tu.
Samir, imesemekana mlikuwa mnaita huyu mrembo Kadama, like yeye ni kama house girl, kitu kama hiyo. Like there are so many stories tangu nyinyi watu mwende Dubai. How true are those?
Hiyo uliza comment section. Comment section hao ndio
Comment section hawa ndio wanagonganisha watu. Hao ndio walikuwa wanaita huyu msichana Kadama. Comment section.
Captain, maybe if I may ask you, as a man, you probably ought to have understood the fact that alibaki nyuma, so kuna ile feeling of hurt.
Nitawasema.
Kuna ile feeling of hurt, disappointment, and she was in what we call desperado mode, given that you guys traveled abroad and left her behind. So maybe haungeelewa ni kwamba maybe she's speaking from the feeling of disappointment, no?
No, at first that's what I thought. That's what I thought was happening. Ndio maana nika reach out nikasema, like, hey, is everything okay? Are you okay? Kwa sababu mimi nimemwacha akiwa busy, alikuwa ameniambia nitapoeka huko, nikamwacha, I told her exactly what she needed to do. Alikuwa anafaa kuhama on Wednesday. Kwa time anapita mahali alikuwa anaenda, by the time anaanza kufungua hizo vitu, kuna vitu mpya zenye zilikuwa zinafaa kununuliwa. By the time hizo vitu zitransportiwe, tumerudi. She could have been very busy, actually doing very important stuff. Because after that tulikuwa tunafaa tufike Kenya tuende vacation, na nikamwachia ndo nikamwambia ashughulikie mambo na passport sasa in a normal way without rushing or anything. Nikamwachia contact information ya watu wenye alikuwa anafaa kushughulikia. So, but when she, if I show you maybe the arguments, the way she was responding back to me, that's what made me say, like, you know what, enough is enough. I'm not going to be disrespected by anybody or you are being rude online. I'm trying to tell you, you're still trying to argue and trying to behave like so mimi kuna vitu zenye niko na zero tolerance na anajua mimi, yani kwa mwenye na date kuna vitu zenye anaelewa kabisa mimi there's things that I have zero tolerance about. Hizo vitu ukifanya hivyo.
Okay. So maybe if you can clarify for us, Prime Minister, just one second. If you can clarify for us, you've said that as it stands, things are not good between you and her. If I may ask,
No, not things are over. Things are over. They ended that day when I said go.
okay, and are the same things over between her and your current wife?
With her, I think it's okay.
Yeah. Yeah, I am asking whether or not things are okay with between them.
Oh, of course, yeah. We between them, no, I don't think with the kind of disrespect she was putting against her like that. She wanted to talk to her, and trust me, I told her like, don't even bother to talk to her about whatever because I know her very well. And she went ahead to try to talk to her, to try to understand. And ile majibu yenye alipewa kutoka huku ilimfikisha, nikamwambia, you see now the person you are trying to reason with, Reasoning capacity yake ni in a different level. So mimi namjua vizuri, ndio maana nikasema, she needs to go and she needs to go like that, simple. Because si vita, kuachana na mtu si vita, so it's that simple. Si ati nilikuwa na bibi mmoja ama wawili.
So, Captain, while it was still there, you, Anna, Sabrina, nani ulikuwa unaona anakupenda ile zaidi? Hata wewe ulikuwa for instance, my dad was a polygamous. Alipenda mama wangu mdogo kushinda.
No, mimi niko na watatu, ni venye tu amjuangi hiyo watatu. Sasa
Okay, wenye tunajua ni Anna na Sabrina. So nani ulikuwa unaona anakupenda zaidi, like genuine love?
genuine love, si wote wananipenda, wote walikuwa wananipenda. Hata
Of course wote wanakupenda, but now kuna mwenye hata wewe unaweza enyewe huyu ananipenda kuliko mwingine.
No, I think they all have their own strengths and weaknesses. Kuna mwenye najua huyu ako na positive energy. Ukiwa karibu na yeye you will always be smiling and stress hakuna. She will always make you smile and she knows how to say the right things. She knows how to take care of things. Ukiwa na stress unataka mtu mwenye anaweza shughulikia things here and there, ako haraka amechukulia. Na yule, if you want to eat something good, amechangamka huku umekula vizuri, huku na huku. So kila mtu ako na strengths zake. So
So worst, maybe to add on Prime Minister's question, on a worst case scenario, who would you have taken bullet for?
Yeah.
Mimi naye siwezi danganya na everybody knows this na mabibi zangu wote, hata tukirudi huko nyuma mahali kulikuwa na Nancy, they know for sure. Mimi the only person who have made him mwenye amenifanya hata nimekuwa crazy kwa hii TikTok ni huyu peke yake, akanifanya nikakuwa mwenda wazimu huko TikTok na tukanana until I got her back. Si ni huyu mimi, hiyo nayo everybody knows. Kuna yule mwenye unajua huyu na yeye lazima abaki huku kukaa huku, so hiyo hata ukiwaulizia wao peke yako wanaweza kuambia.
On the same page, I'm sorry to perhaps ask you this. She alleged through her non-verbal mode of communication that the treatment was not equal, that there was some kind of biasness in whatever means it was. Could you perhaps clarify whether or not these allegations are true?
You know, in polygamy is not a democracy. It's a kingdom. And I'm the king. Sasa mambo ya demokrasia iko hapa sijui, there's nothing like being fair in
Wewe, kwani tulikuja interview?
there's nothing like being fair in polygamy. It just depends on if I'm the king, it depends on how you approach me. If you approach me, unaona hujui venye unaongelesha bwanako, then you will be facing it.
Na hanga WhatsApp.
If you know how to talk to your husband, then you will get what you want from your husband. So it really depends on the day. But one thing yeye anaweza kuja waambie, I treat my women the way I treat my women, I don't think even that there is a man out there who can, because I really go above and beyond.
So
In every aspect, mimi nikiwa na mtu, I make sure that they are taken care of. In every aspect.
Let me ask Anna a question. And this is a question I know so many people are afraid of asking and all that. Anna, to what extent can we clout? Like, we've seen you and Samir going head on on this platform, back to back, back to back. Watu wakakutetea, watu wakakuhurumia. All of a sudden, so to what extent can we clout? Anna?
Ati mapenzi yamenibadilisha, siku hizi sinanga ubape, nishakuwa guta, niache moyoni niyabebe baby, mimi kuku wako, ukitaka mayai niyatage sema, na ukiona na ujinga we nisitiri usinibwage.
Let me tell you, Auka, in
Anna, mmeona swali langu ama?
hiyo hawezi jibu.
Okay.
So here's the thing, let me tell you, unajua when you are dating somebody, unaweza pendana na mtu but the chemistry is not there. Na kuna mwenye chemistry iko huko, yani anakuunderstand, anakujua, anajua wakati umekasirika anafaa behave aje, anajua wakati anataka kitu anafaa kuapproach aje ama venye, yani they understand you, you understand them. You don't have to force anything, you don't have to force a smile. So mimi kwa watu wenye nimedate ama because back then we used to be actually four. So back then there was Nancy, there was Hannah, there was Sabrina, and there was Paris. So mimi, Hannah na Paris, we have a unique chemistry. Ukituona sisi watatu, unaweza fikiria sisi ni mapacha because we relate really well, tunaelewana, lugha yetu ni moja, we do things zenye ukituona you will be like, "Wow, pengine we were born." Anyway, hatusiende huko lakini
Okay.
Wanasema ati ni kamote, kamote gani?
One question.
Guys, kila mtu
when they see me now that they know Paris, when they will see me with Paris, they will understand why maybe Sabrina might be a little bit insecure, kwa sababu shida ilianzia hapa by the shida iko kuanzia kwa Ana, shida ilianzia kwa Paris, because mimi na Paris ukituona tukiwa pamoja yenyewe it's because Paris is that woman mwenye she's also very caring and yani ni yule she takes care of a man, Anakupea massage huku kidogo na kuongelesha vizuri, ni mpole, ako na heshima.
Wanauliza Paris ni nani? Samir ni mke mwingine?
Oh, they don't know. They know, wanajua, si wanamjua. They know.
Captain, with all due respect, allow me to ask you this. Has any of your wives or the current wife experienced or perhaps presented a grievance to you concerning addition of another wife in the family? In other words,
Lakini mbona wewe ulizangi swali na Kiswahili?
No, because we have not added anybody.
amewahi kunung'unika kuhusu mwongezo wa
bibi mwingine.
No, we have not. We have not added anybody. We have not added anybody recently. And even if I was to add, Mtu mwenye ananaulizia peke yake is my mke mkubwa. Hao wengine wenye walikubaliwa mwingine akaingia hivyo hivyo ndio watakubali mwingine aingie. So mimi sitaki ulizia, nianze kuulizia Paris, oh, are you okay? Mimi nitakuta niulizie huyu, are you okay if we had another person? Aseme oh, aseme hapa ni hivi na hivi, lakini siendi kuulizia mimi mtu mwenye alikuja akapata kuna mwingine huko. Penye alipewa nafasi hivyo hivyo ndio atapewa wengine nafasi. Na nawaambianga hivyo before.
Captain, niko na swali lingine. Because of Hannah Benta, you went at loggerheads with people like Homesick na RBO, mkacharazana. We even saw Hannah Benta post, yes, siku nini alipostingi ya RBO. Kuna if you permit me, I was scrolling, nikaona Ana aliekanga hii picha, alafu juzi niliona ametoa comment section, alisema hapo RBO something with love hearts, love emojis, then comments are off. As you guys can see, comments are off. Are you in good terms with people like RBO right now? Hey Alexa, stop.
Oh, so here's the thing. I've never been in good terms with, I don't know them. We don't know each other. We have never spoken. So I've never been in bad terms or good terms with them because I don't know them.
On the same question that the Prime Minister has just asked, and allow me to ask again. Perhaps, do you mind if Hannah adds another man to the family?
Yeah.
No, that's not nonsense. That's nonsense. It doesn't work like that, my brother. That's nonsense and it's never allowed. It's never allowed in my kingdom. My kingdom is not allowed. That would never work. It doesn't work like that. Unfortunately. Ndio tunasema hii si democracy, hii si democracy. Hii ni kingdom.
So it's only you who is allowed to add women, but your women are not allowed to.
Exactly. Just like the way we only have one God and then wakati hiyo shetani alijaribu kidogo alirushwa chini. It's the same thing. Sasa hapa ndio maana lazima ukue hivi. Ukianza kukua hivi hivi, unaona mwanamke anakuongelesha vibaya vibaya, unamruhusu akuongelesha vibaya leo, au wengine wataanza kukuongelesha vibaya pia. So when mtu akitoka nje ya line, they have to know that that's the way. You have to know that.
Na Samira akitoka nje ya line na ako na mimba unafanya aje?
Mimi si niko na watoto na siko na mama zao na wanaenda shule, wanakula, wanasoma, kwanza wako US.
Oh, so unaweza achana na ile hata kama ako na mimba utasaidia mtoto.
Ah, kama mamake sasa mtoto amefanya makosa gani? Si mamake ndiye ako na kichwa ngumu. Huyo ndio unaachia.
Na what about kama unataka kuongeza mwanamke mwingine na ulize Ana kataa hataki mke mwenzake, unaweza fanya aje? Unaweza fukuza Ana?
Hiyo story inaishia hapo, kama amekataa amekataa. Hmm? Hakuna
So ukitaka kuongeza mwanamke mwingine ulize Ana, anasema hataki mwanamke mwingine, unafukuza Ana ama unafanya aje?
hiyo story inaisha, kama amekataa amekataa. Si yeye ndio wa kusema huku she's the queen.
Oh, Ana akikubali ulete unaleta, akikataa hutaleta.
Akikataa amekataa. Hakuna kitu kingine you have to
Oh, sawa.
I'm sorry.
respect that.
I'm sorry, Captain. I ought to have asked you this question initially. Can you perhaps tell me what makes a good woman to you?
For me, I think there is a lot of things, of course, but the ones that I look when I'm looking for somebody, I look for somebody mwenye
Ako na embere mzuri.
hizo hata that's the risk. I think that's the risk.
Nyakwa. Koma.
Mimi kitu ya kwanza nikikutana na mtu tunaongeanga, we talk because when I don't get into relationship emotionally, ile yenye you are pulled with emotions, eh? We talk and agree and we come with an understanding that this is how this is going to work. Not that oh, ninaweza kupenda lakini tukose kuelewana. Watu wangapi hapa nimeona ni wazuri, ni warembo, lakini tukose kuelewana. Lazima tuelewane. You have to know what you are walking into. I have to be honest with you na wewe uniambie. And I like to know umepitia wapi, eh? Umeyapata yapi? Because with my experience nimekuja kupatana that sometimes you can get some good people out there, they look good, they are beautiful, they are learned, lakini wamebeba mashida zao kutoka kitambo huko, wanakuletea mashida kwa familia. Now you started paying for sins that you never committed. So me, I always talk, we have a conversation and we come with an understanding. If we understand each other and we know what we want to do, then we go from there. Yes, I have to be attracted to you, but we have to have that understanding. So that conversation, it depends on who and where and how. So
Sami, two questions. Number one, Three things that attracted you to Hannah Benta, to be specific. Three things you like about her that you've never seen in any woman. That is question one. Question two, just to test on how open you guys are in this, how trustworthy, how loyal. Do you check her phone or does she check your phone sometimes? Like,
We don't even know whose phone is which one. Like right now, she's using my phone. Today, I didn't see my phone the whole day. She was actually using it to shoot, to do whatever. I had her phone. Sisi hatunanga simu ya mtu, kila mtu ako na password ya simu ya kila mtu. So whatever they do it when they are with the phone, that's their own problems. Whatever I do when I'm with their phones is their problems. But we don't have, hatunanga siri, hakuna siri kwa hii familia. Wewe kama uko na mambo yako yenye unafanya huku nje, then you are in big trouble, kwa sababu huku Sabrina anaweza enda na, alikuwa anaenda na simu yangu ama anaenda na Yana. So hakuna mtu mwenye ako na simu yake hapa, hakuna privacy.
Wow.
There is no privacy.
Three things unapenda nayo Anna, like not any other guy.
She listens really well. She understands me more than even my mother. And then she's just a vibe. Ukiwa na yeye tu, yani ni yule mwanamke mwenye kama uko na shida ama uko na she would help you find the solutions. Unaona? Na kwanza mtu mwenye anakusikiza, unajua kwamba mwanaume ukipata mtu mwenye anakusikiza, because we go through a lot, maybe kazi inakusumbua huko mambo, just mtu mwenye tu anakusikiza tu unaongea na alikuwa anakusikiza, because at the end atakwambia, you know, this is what we need to do, or maybe akwambie, I know you got this, don't worry about it, this is just like that, you know, vitu kama hiyo. So those are the three things that I really cherish about her.
After ile kuzarazara yote ile wakati, let me call it cloud for now because we are all
Let me tell you this, it was unfortunately it was no crowd. I was heartbroken. So, and I wanted my woman back. So I was going to do anything to get my woman back. So alikuwa ameenda loan kidogo. So I had to get her back one way or the other. And for me, when somebody tries to take something that belongs to me, I fight to kill. So vita ilipiganwa. I ended up being the winner. I got my woman back and vita imeisha. Sasa siku hizi hakuna chai. We move on. Yes, there was a lot of damage, but you know, we have to deal with it. See if it was okay. There was some things that I did that I'm not proud of, and unfortunately, those ones I have to face them, and some of them will probably haunt me the rest of my life. But maisha ni ya kuishi, tutaendelea kupambana nayo. So it's not a, yeah, ni hivyo sasa. Ile ilikuwa ni hivyo tu sasa. Na wewe ukipata siku moja mtu mwenye unapenda sana, mkikosana na yeye unaweza kuwa mwenda wazimu. Najua it is in all of us. All of us we have that other side of us.
Lakini si ulikuwa unakosana na yeye juu uko umemwona in person.
Sisi tulikuwa tunakosana na yeye because yako ni najua mkipendana sana kuna shetani mwenye anakuja anaingilia mtu. So na mimi najua ako na kiburi na mimi niko na kiburi. Sasa sometimes hata yeye mahali alikuwa hakuwa ako na furaha, but na hatukukosana ile yenye tulikuwa tunaongeanga, lakini venye sasa kushusha kiburi chini ndio ilikuwa shida. Sasa unajua ako na kichwa ngumu na mimi ni kichwa ngumu when it comes to kuhusu. So lazima angeenda huko kwanza afunzwe adabu ndio akirudi sasa, you know, anaelewa kumbe.
And the captain, in this life we can never anticipate whatever outcome. Do you think that your two lovely wives will stick by your side in a scenario where you go bankrupt?
Probably I'm already bankrupt, but they are still here. So here's the thing, though. Here's the thing. I don't expect anybody. Let me tell you this. For me, in fact, if I can't support myself and my family, I think actually she asked me yesterday a question like, what do I fear the most? Huh? One thing that I fear the most is not being able to provide for the people that I love. So, including my wives and my dad and my mom and my kids. So, God forbid that happens. I think they will still be here, but it will kill me.
So under normal circumstances, can we anticipate whatever happened previously in a scenario where you guys decide to terminate this relationship?
If we decide right now, I think we understand each other very well. And again, life is very unpredictable. If we end up to part ways, itakuwa tu yani it will be very different because sababu I think acha niachie hapo, hiyo sitaki kuongea mingi, alright?
Samir, one thing that can make you leave Anna, like mwachane, nini Anna akifanya leo unasema, you know what, it's over.
She knows and she knows that mimi ukinidisrespect tu hivi once ni kitu yenye nimefanya, mimi nakuambianga once, don't do that again. I don't like it. You do it again, then mimi sinanga hizo sijui nini. Hiyo nayo anajua vizuri sana. Yaani mtu pia anajuanga kama I don't take that kind of tukifikiana mahali na I've told you more so you know. Kwanza yeye anajua kabisa vitu zenye zinanikera. So ukifanya kitu yenye inanikera na nikuambie na tena urudie tena inakuwa ni madharau. So sitaki hizo.
Are you perhaps planning to relocate any of them, if not all, to the United States of America for the greener pasture?
There is a few boxes to check. So there is maybe one or two that they have to be checked. That's hopefully sometime soon, maybe next year or this year, I don't know. But lazima kuna boxes zenye you have to check before you get the see. Because life in America is very hard for families, and yes, I have a job that doesn't is not that demanding. Like I spend most of the time in the house, but even with that, America si ya familia. I can tell you because huko divorce rate is, ukichukua mtu huko there is an 80% chance ya mtu akaa na yeye.
Andika tena tupatupa uone, nitakublock mbwa hii.
So ni hivyo.
Well, we don't really want to exhaust you, as of holiday rules, we should be having a lot of rest. So thank you for having us. And most importantly, allow me to say this as a young man, you are now my eldest brother, that we wish you the best, okay? And we expect you to behave like a man this time around. Please don't fail us. We were very disappointed.
I've always, let me tell you this, let me tell you, that's actually, people misunderstand me. That's why I say this. Whatever was happening to me can happen to anybody. Ukikuja kupenda mtu na umpende vizuri, everybody has the darker side. We all have those. It's just that when a man loses purpose in life, we become ruthless and we can do things that we never thought we could do. Hata mimi vitu nilifanya in that relation, I'm not proud about it, and I will never be proud about them. And I know some of them are, like I said, they will hound me the rest of my life. But I was still the same person, just that I showed the other side of me, which everybody actually can show. It depends on the limits. When you are pushed to a corner, maybe sometimes that's the only way to survive. So, but no, I don't expect it to behave that way anytime soon or for the rest of my life. But never say never.
And just a second, as a man of integrity, just before Prime Minister adjourns this sitting, as a man of integrity, are you probably trying to, I mean, perhaps trying to forgive Sabrina in a way or another, or we are just taking things head on as they are? I don't know. Because the mistake she made was not that, because the mistake she did was not that contagious.
No, no, there is no chance because
It was never that serious.
she took it on another level. I think the fact that she came online to lie and say things that she doesn't even understand and talk about things that she doesn't even. Mimi nilinyamaza, hata sikuwa na shughuli na yeye, hata like I was okay, maybe nilisema pengine nikifika Kenya then if we need to talk we can talk. But since alikuja huko akafungua live akaanza kuropoka tena, mimi sina hiyo time. And then again, like I said, hebu tu verify huko anasema we detect inactivity, wacha tu confirm ile. Okay, iko sawa. Iko sawa. So no, I don't expect you to make up with her or to forgive her in anything. I have nothing against her, but I wish her all the best. Niko sawa.
So, Captain, let me ask this. How emotionally are you invested? Like, how emotionally are you invested in this relationship? Because I'm like, okay, You are in Kenya. This is somebody you guys have been partying together, having fun together, then just a small whatever, then like you're saying, it's over. So does it mean that you're not emotionally invested in this one relationship? Like just
I'm very much, but I'm very cold blooded. When it comes to things like those, mimi ni yule mwenye naweza kukuacha niende na iniumiza, hata kama nafikiri naenda kuniumiza. Mimi sifikiriangi kwa hiyo nayo, yani anybody mwenye tumedate, my exes wangu wanaweza kuambia mimi ni yule mwenye I discard my own emotions. When I know this is the right thing to do, I will do it regardless on how it's gonna make me feel. So I don't. Now that's the good thing of having more than one wife. You will never feel lonely or you never start thinking about somebody else kwa sababu mtu akileta ujinga anaenda na anaendanga hivyo na wewe you focus with the one set. Sasa huwezi anza ku, yeah, so no. I was very invested in it and I care about everybody, but when you show me that there is no respect, then wanasema ring ni nini tena?
should we conclude that because of disrespect ndio maana uliachana Nancy ama alikuwa na makosa ingine yeye?
For her, I think I've already done enough damage. I don't want to talk about her. I think I really she needs to focus with her life and afanye mambo yake. But mimi most of the time nikiachana na mtu ikiwa tu there was some disrespect. Kuna code yenye alivunja nilikuwa
And is she aware of all this?
Yeah, mimi I always make you. Ndio maana nakwambia mimi hata ukifanya I always tell you that this is not okay. Whatever you are doing is not okay. And I'm very forgiving. Let me tell you this. I'm actually mimi Sabrina amenikosea mara ngapi? Nimemsamea mara ngapi? Mara mingi sana, mara mingi sana. Nimemrudisha mara hii, mara sijui mara ya tatu sasa. So it's enough. Three is enough. Three is enough.
Okay, one more time, one more time, one more time. I'm sorry to be back again in the picture. There's this allegation about ugonjwa au maradhi ya ukimwi. Hebu tuelezee kuhusu hii.
That's nonsense. Not nonsense. Mimi, I don't know anything about that. And mimi nikikuja Kenya, the one thing I know is this. Mimi, when I'm in America, I don't even want to go there because that's those stupid allegations or whatever. Whoever said that probably and mimi sijui hizo mambo. I don't even want to talk about that.
Hapo ndio kwa kichwa yangu ama kwa singo yangu?
Hapo nitaanza sasa kama the other people nianze kuongelea hapa, then I'm disrespecting other people kwa sababu kama mtu ana suspect aenda achipime yeye aone, mimi sijui.
Tapanda kwa singo yangu. Atapanda wapi?
Mimi ni nikirudingi Kenya ni nakuanga na one rule: if we have not seen each other for one year, you have to go and get a full screen check ya si hata ya HIV.
Tawacharaza. Lakini mkono iishe.
I want to know how you are doing, to get a full panel check. Unanitumia, naangalia, ndio nasema then I can come and see you or we can meet and be sexually active. So I do make sure that I see that from everybody. Kama hatujaonana for one year. Na as much as I love you and I trust you, si lazima ukuwe na HIV ama ukuwe na STDs. Unaweza kuwa maybe you have a hormonal imbalance or there's something going on. Because mimi kama kuna kitu sipendi ni kuma inanuka, so I always make sure that they are checked and they see and I can tell you, they go to see a guy now almost every 3 months because I believe in my women being able to know that they are okay. Because wanawake wanakuanga na magonjwa mingi, hata mingine inaleta tu kwa kutumia choo nini. So I make sure they are, yeah. Lakini sasa mtu akienda huku nje, kama sasa hivi nimeachilia mtu ameenda huku nje, mtu kama huyo sasa I don't know whatever they are doing out there, I don't know and I'm not responsible for it. Because boyfriend wake sijui kama anaenda kumfanya venye nilikuwa namfanya ama kumchunga venye nilikuwa namchunga na amepata, so yeah, I don't know.
So Captain, this to Anna. How does Anna feel after ile maji ile kina Aribio walimsupport yako and all that, then all of a sudden ameturn
Honestly, hiyo ni chai mnataka kutafuta kwa sababu
Wanaume wangapi wametusupport kama wanawake kwa hii TikTok na tumewarusha nje?
let me say this, let me say this, let me say
Nyako Janeko
Ah, lazima zingine pia nitatetea. Na hizo ni swali gani? How many men given us lions and we are dating them and we throw them away?
wacha niseme. Let me say this, let me say this,
Tukileta tupa tupa tu mimi nitakuwa news.
Which kind of questions is that?
For now it is not about you.
let me say this, let me say this.
Ile tupa tupa kikuja tutakuengage.
Lakini hiyo ni swali gani mnamuuliza mbele ya bwana yake?
Niache basi niongee. Let me say this. Anna has no problem with RPO, has no problem with homesick, okay?
Okay.
They came to support her, and they need to, if they want to continue to support her, they can continue to support her. Mimi sina shida na kama wamemaliza kumsupport ni hivyo. Siku mla magisters wengi kulikuwa na Rosso, alikuwa na support watu hapa siku hizi yako.
Kabisa, kabisa Samir.
Mimi peke yangu ni gift, nilikuwa na gift watu hapa. Sijaenda huko. So, unfortunately, like I said, vitu ilifanyika yenye ilifanyika, wenye walisupport walisupport, wenye, so mimi siona akiwa na shida na any of them, yeah? And if anybody was to reach out, mimi siwezi mkataza siasi muongelesha ama asifanye nini.
Ati una simp.
No. So hakuna, mimi sioni kama wako na shida. Kama wao ndio wako na shida na yeye sijui, lakini I don't think wako na shida na wao.
So I think this will be my last question, and it's an interesting, I don't know. Hapo nyuma tu mkicharazana, we had some funny sounds and all that. Ana baadaye alisema hamjawahi nyonga and all that. So can you today confirm or deny that ilikuwa content ama ni ukweli mlifanya hivyo?
Acha nikwambie, surely, unajua when I was saying those things and doing those things, like I said, mentally I was not probably on the best state of mind, and most of the time nilikuwa nimelewa, nikikuchanga live nilikuwa nimelewa. So sasa saizi siwezi anza kuongelea mambo ya familia ama mambo yenye watu wanafanya bedroom stuff huku nikiwa sober, it will be very disrespectful in every level. And I'm sorry that I said all those and shared all that or talked about those, whether it was true or not, it is not important. But like you guys want me to behave better and do better if we start talking about stuff like those,
Wewe auka koma.
talking about those things, then
Auka tuheshimiane na wewe. Auka behave.
Kabisa.
We ngoja.
Bold. Ukiuliza ingine mimi ndo nakujibu sasa.
wacha nyamaza tu.
Miss we, si umekata kujibu, acha tuongee na captain.
Nyamaza.
Uliza.
Captain, endelea, finish, make your statement.
Meisha.
So ndio hivyo, like we can't talk about those things because, like, again, those are bedroom stuff. We should not bring them to TikTok. Unfortunately,
Yeah, bedroom stuff, don't talk about it where you are
we know better.
Whether it's true or false.
with your woman.
So we need to do better.
Last,
We have a lot of apologies to make, and sasa tukianza kuongelea it's like we are making it worse.
Captain, perhaps my last question as well, or maybe second last one. How well are you going to elevate Hannah Benta apart from the Hannah Benta that we know TikTok wise? Some of us, we know how on the ground. How well are you planning or are you going to elevate her apart from TikTok views, TikTok content, and any other thing?
Me, anybody knows this. Even when I was with her the first time when we were close, anytime she's with me, she's better in every shape and every way. The way she dresses, the way she behaves, the way she talks, everything about her will change. And yeah, she has to decide at the end of the day. Unajua, as long as bills zimelipwa, nakula. Kama yeye anataka kukaa kwa nyumba atakaa, kama anataka mimi sinanga ile oh, you have to do this and this. Yeye akiamua anataka kufanya biashara atafanya biashara, akiamua she needs to stay home and do other things, she will do whatever. But si kazi yake ku make sure that ako sawa, ni kazi yangu to make sure that she's okay for her.
Hebu rudia hapo na nguvu. If you are mwanaume anataka kujua kama mwanamke ako sawa, rudia tena.
Yeah, hivyo vile nimesema mimi kazi yangu is just to make sure that yeye akitaka sasa yenye anataka kufanya na maisha yake hiyo she will decide.
Kabisa, si mambo na kudate ma broke men with the two underwears. Kabisa.
Mimi I will support her in anything she wants to do. Kama anataka kuendelea ku tap tap, kama hiyo ndio kazi inamuingishia pesa ni sawa.
Kabisa, support. Tell all men.
Unajua sometimes unaweza ambia mtu afungue biashara na angalie kumbe akitap tap na she's making more money than kwenda kufungua biashara. So that's what she wants to do. The me, I'm here to support. Yeah. At the end of the day, kazi yenye anafanya si yenye inalipa bills, mimi ndio nalipa bills, so yeah.
Support.
I think Kolo is trying to ask, should we still expect Anna to be the tap tap gang bado tumuone tu kwa tap tap? There's something.
A beggar is a beggar. Hata kama upate milionea, beggar is a beggar. Ana atabeg tu bado. A beggar is a beggar. In this app, a beggar is a beggar. Hata Captain Samira mpatie lori ya pesa, atabeg tu. Ana is a beggar like Nyakwar. A beggar is a beggar.
If that's what
Hiyo ndio hiyo tusazoea hapa TikTok. A beggar is a beggar.
Okay, that one. How do you define?
Here is what I can say. Here is what I can say.
If that's what she wants to do, I will support, but there will be some limitation. Hata kuwa venye naonanga hiyo sijui 24/7, like no.
Sema hivyo. Lakini a beggar is a beggar.
Because I don't see a reason why. Because mimi kwanza naingianga naye kwa simu most of the time. So hatapata hiyo time ya kukua 24/7 online akitap.
Lakini wacha nikwambie Samir, pesa ya mwanamke pia ni mzuri.
Akitaka kufanya on her own time to,
Juu all the time hata shinda akikwambia I want this, I want this, I want this.
yeah, si hivyo. Hivyo kwa sasa yeye unajua kwanza yeye ni first born na kuna watu wenye wanamtegemea.
Naweza fanya tap tap na ya ako na madhake anamwangalia, ako na ma siblings wanamwangalia, hawezi kukuwekea hiyo burden yote. Obvious atakuja tu kubeg bado.
So ndio maana nilisema whatever she wants to do, me I will support. So like leave up to her.
Yeah.
Siwezi mpangia hiyo nayo.
Kinyakwar.
Captain, saizi umetuambia Sabrina alikuwa anahama. Oh, definitely anahama from penye alikuwa, maybe anapanda juu kidogo. Now that mmeachana, what is the way for how is she going to survive? Like, are you planning to support?
Si ameolewa, hujaona ameleta mwanaume kwa mtandao.
Sasa yeye ndio amue kama
Nyakwar Janeko, you are not Samir.
mimi nilisema nilikuwa nimelipa already deposit na rent.
Hata Samir amechoka na question zingine.
Nilikuwa nimemwachia do ya kuhama. Sasa yeye akiamua ahame, akiamua paki, afanye anataka kufanya, that's up to her. Mimi sasa siwezi tena kuanza kumpangia. Nilikuwa nimechukulia two bedroom apartment. Sasa yeye akiamua aendelee kama hiyo hiyo, sasa siwezi. Sasa hii ako free, hata anaweza pata mtu mwingine amchukue kwingine tena ama ampangie maisha yake kingine. This is what it is.
So,
Na Samira akirudi nyuma na ataki umforgive.
Mimi sitaki hizo, we are past that. Sasa hapa I will be setting a stage that somebody can be disrespectful and all they have to do is come back and apologize, and then you will just have to, then you will just bring them back in. So, and I don't want to give my other two wives to think that that's how we operate in this family. No, we don't operate in that.
Yaani nitakutusi na sitaogopa hata kinauka.
We operate on respect. We operate on respect and mutual understanding.
Takukanyaga pale kujenga huko kwa ukapenya waongee. Mimi usinitusi hapa. I had like a keypad lock.
Captain, that means unaenda kutoa tattoo. Like, 'cause you and Sabrina have got the same tattoo. Does it mean you are going to take off? Right?
Mimi sina tattoo ya Sabrina kwa mkono wangu.
Like, mko na the same tattoo.
Hii tattoo si ya Sabrina, it has been here for a very long time na hakuna mtu anajua ni ya nani ama ni ya nini. It has been here for the last since 2013.
Kuja hapa. Meru.
Okay. Man, hey, Anna.
Eh?
Mimi nangoja tu mniite harusi, mimi nitashow up, nitashona nguo and captain akuleta US. Sawa sawa, that is the goal. Ufike US.
Sawa. Tutawaambia sa time ya kushona kitenge.
Asikwambie kitu akulete US kama ako serious na wewe. Sawa sawa.
Sawa.
Yeah, uko na passport akufanyia hizo mapepa ukuje huku
Yeah, niko hadi na birth certificate.
uanze kufanya kazi kwa warehouse penye watu wanaanza hivyo hivyo. Ndio?
Yeah.
I think that's the worst.
Yes. Captain, tunakupatia one year ya kuleta Ana US. Hii maneno mengine wachana nayo.
Yeah, ngojeni tu sasa.
Yeah, mi hata bibi yako akikuja US hawezi kuja kufanya hizo makazi za huku.
Nataka kuona. Wakaliana leo.
Unaingia kwa nyumba, bibi yako kazi, hey, ukiingia hii pesa yenye mnatafuta mnachukua wapi bebe? Eh? Mnaenda kuishi nayo maisha gani? If you are always working 24/7, 365.
But Samir, probably my last question, can you date a woman who is in the States? Unaweza date mwenye ako US?
I've already done that. I already have two baby mamas and I don't know how many exes in the US. I tried that. Hmm? I've done that. I have three kids in the US. Hmm?
What?
I've dated my baby mama is a white woman from Texas and I have a black American woman from Nebraska. Mimi nimedate kabila zote hadi wazungu hadi wa Chinese. I've been there, I've done that, but I came to realize there is a lot of imbalance.
So you've never dated a Kenyan in the States?
No, I've dated a Burundi, a Tanzanian and a Burundian. Sijai date Mkenya. Yes, because mimi nikiwa nakaanga mbali sana na Wakenya nikiwa US, so sikaangi zile states zenye naweza kutana na Wakenya, na hata kama ningekutana I don't think yeah, there is some reason to why, but sijai jaribu.
Ama sijai kutana na mtu ani nice mwenye ni Kenya mwenye ako US.
Buda, kwa hivyo watu wanakuwa na child support pia, wewe uko na shida ama hapo naye huko.
Wewe auka, interview imeisha.
Wacha nimweleze, wacha nimweleze.
Wewe wachana na yeye, anakusumbua.
Wacha nimweleze.
Wauka wewe, wewe.
Hannah Benta, Hannah Benta,
Auka, let me tell you. Auka, let me tell you.
Those are open I'm a man also, unaweza jipata in the same spot, you know?
Hannah Benta.
Auka, let me tell you. Yeah, wewe kama unaenda kupata watoto na ujui that you have to support the kids, then you are very stupid to start, because the moment unakulana na mtu bila CD, unajua there is a probability that the mtoto anaweza tokea huko, so you have to be prepared to take care of your kids. Why do you have to wait for serikali kuforce you to take care of your kids? Take care of your kids because they are your kids. In fact, taking care of your kids is more wewe willingly is more expensive than serikali kukuweka kwa child support, because you can only imagine how demanding it is. Kwanza mtoto mdogo wako kwa sports, wako kwa nini, sijui nini. It's very expensive to take care of kids in America. No lie. Anybody who has kids now, they are well, yeah, it takes a lot of money and effort. Mimi hata naangalianga mama sasa, sometimes I'm like, I don't know how you guys do it. Akiniitisha do hata sitaki hata kujua yani pesa ni ya nini, because I know how hard it is to be a mom in the US and still be working. Kuna ma child care, kuna kupick mtoto kutoka kwa shule. So it's a lot of work. It's a lot of work.
Samir, thank you, brother, for this, and most importantly, what should we expect? Because a lot of us, if not all of us, are expecting the most unthinkable. You know?
Okay.
In short, wanangoja chai.
Wacha nikwambie, mimi I'm very unpredictable. You will never see me coming. Whenever you are thinking I'm going to do, I will not do it. Mimi I do the things that you will never think I would do. So mimi, yani, don't expect anything.
Peter,
That's the best thing. Don't expect anything because I'm going to disappoint you. Just don't expect anything.
Okay.
Mimi maisha yangu I live in my own terms. Sitaki mtu anipangie ama aniambie. Because I am an adult, I'm responsible for my life and I sponsor my life. So hivyo tu. Me all I'm thinking right now is I'm going to spend time with my wife here in Dubai. And when I go back home, I'm looking forward to meet my other wife, and then we are going to have some downtime, family time, watch my movies huku as we plan our next vacation. Mahali tunaenda. And then we are going to see our parents, tuende kusalimia wazazi, tuwafanyie shopping, tuwe wako sawa tena ndio before tuende vacation nyingine. So that's what
okay, one more thing, please. I almost forgot about this.
I'm thinking.
Captain, there are those who know you ground-wise hapa Kenya. We know you have one or two or three things there, left, right, center. At what circumstance or at what level could your current wife now represent you on matters management of these properties or any other type of investment back home here?
Again, like I said, if you are a polygamous man, you're gonna know your wives, you will know who is who and who can do what and when. So hiyo ni mambo ya mzee kupanga boma. So hiyo si mambo ya kuja kuongea huko online.
Okay.
Unajua kuna mwanamke mwenye hata huwezi pea pin number ya M-Pesa, na kuna mwenye unapea hadi logbook, unapea hadi title deed anakuwekea.
Man.
Eh? So yeah, you have to know who is who. So,
So, have you, Anna, umewahi kuintroduce, tumeona Cindy, uliongea na wazazi. Anna, umewahi extend your in-laws, any?
and I will, but I was to talk about that, but again, like I said, the last thing I would want to do is talk about my extended family here on TikTok, because some of them, they don't want to be mentioned here or be talked about, and I have to respect that. So mambo yetu sisi wenye tunajulikana huku tutachiongelea, mambo ya wazazi tutaacha ibaki kuwa ya wazazi. Whatever we want to discuss, we will discuss, but I'm not going to answer any questions about our families on TikTok. I think that's the last thing I want to do. Sisi yetu yenye tumeleta hapa mbele yetu ni kutuulizia, tunaweza elezea, lakini ya wazazi na mipango yenye iko chini ya maji hiyo tutaiachia huko.
So, quick one.
Three people ukirudi Kenya from TikTok ungependa kupatana naye?
Hannahbenta.
Achana wao, ushapatana na wao, so weka kando. So if you go back, how many with just three people ungependa kupatana nayo? It can be men, they can be women. No?
Okay, so I will say four. Nyakwar, Collins, Hannahbenta, and Paris.
Nyakwar, Collins.
Hannahbenta and Paris.
Paris sijui. No, tunataka ku replace Anabenta. Anabenta ushapatana na yeye. Hiyo ni mali yako. Somebody else.
Pengine tukikutana na mtu mwingine, oh, na Mwiti, Rachel Tuoma, kina Pansi, na watu wengi.
Hautaki kupatana Cindy.
Sisi hatuna shida na mtu yeyote, tukipatana tupatane, tukikosa kupatana, it's not a must, like, tukipatana ni sawa, Mungu amependa. Lakini unajua sisi tunakuanga busy, so hakuna time because like last week we were supposed to go meet some few people, go dinner with some people, do this with some people, but time does not allow because again like my kila yani watu wengi naweza taka kumeet hata akina Gitaga wenye wananichukia bado kila mtu, lakini sasa time ndio shida.
No. So, what is the secret to being with more than, like, what is the secret to be keeping more than three women na wanapendana, mko same house?
Wewe.
Jana.
What is the secret? What is the secret?
Before you can keep even two, you have to know how to treat you have to know how to take care of a woman. How you make a woman feel. Unajua mwanaume hata kuambia yenyewe you deserve to have another one because the way you treat me, I think and somebody else needs to experience this kind of love. Mimi ni hey, I just sitaki kuongea. I think what hiyo ni maybe one day if they want to talk about it, they will talk. Because mimi nikiongea watu wasema najipiga kifua. So but anybody of my exes, they can come here and attest. Hakuna, mimi sinanga ex mwenye hataki kurudiana na mimi. Including my baby mamas. Hakuna ex mwenye. In fact, nobody has ever moved on. If they tried to move on, they came back again. Like because I give them the best treatment. Mimi napikanga kelele nikiwa nimelewa pengine huku online, but in normal life I'm very quiet and reserved and I listen, I'm very attentive, and I know how to do the right things. Like mimi si yule wa kuambia sijui, oh, whatever. I do them before you ask because I know my duties.
Oh,
Samani,
one thing you regret doing, like one regret, there's kuna kitu tunasema fuck it, no.
mimi ubaya wangu ni I made a decision a long time ago when I was a kid. I don't do the regrets. I learn from my mistakes and I don't do regrets. If I regret doing that, I just learn from it. Like I did something. I'm human. I'm not perfect in any way, but I'm not going to kill myself with regrets or things like things that I know I cannot change. The only thing I know I can do is I can be better. I can do better next time. So I don't do regrets. I don't hate people. Sinanga ile sijui kuna mtu nimechukia siwezi ongelesha. Mimi ni yule unaweza kusimama leo tukikutana hapo kwa barabara tena unisalimie, okay, so sina hizo shida, so
Are you a morning person or a night person?
night person mimi naweza kaa until 3 a.m. lakini kuamka asubuhi nayo pengine niamke kutuma emails. Naamkanga natuma emails at 6 a.m. Narudi kulala niamke 9 ndio tuone. Mimi morning hapana, siwezani kabisa.
Okay. Afro music, R&B, through hip hop.
Bongo, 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 bongo. Mimi mtu wa bongo.
You listen to?
Na R&B hivyo pengine rap music huku na kule, kuna few people that I listen to, but mimi ni mtu wa bongo tu.
No.
That's why napenda Tanzania sana. Najuanga Tanzania almost everywhere in Tanzania because napenda kutoka kitambo hizo enzi za.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.